Kundi la harakati na mapigano la Hizbullah la nchini Lebanon limeendeleza tena mashambulizi yake ya maroketi ndani ya taifa la Israel. Hizbullah lilianza kufanya mashambulizi usiku wa Jumatano ya Juni 12, 2024 likisema kwamba ndilo shambulizi kali zaidi kuwahi kufanywa na harakati hiyo tangu kumalizika kwa vita ya pili vya Lebanon katika majira ya joto ya mwaka 2006. Baada ya shambulizi hilo, Hizbullah ilitangaza kwamba ilishambulia Israel ili kulipiza kisasi cha shambulio la jeshi hilo katika mji wa Johaya kusini mwa Lebanon, ambapo wapiganaji wake wanne akiwamo mmoja wa makamanda wake wa ngazi za juu Talib Sami Abdullah waliuawa katika shambulizi hilo. Baada ya shambulizi hilo la usiku wa Juni 12, 2024, naibu katibu mkuu wa Hizbullah Sheikh Naim Qassem alisema kwamba Hizbullah haitaki vita, lakini iwapo adui anataka kuanzisha vita vipya dhidi ya Lebanon, basi Hizbullah haingalisita kujibu. Matamshi hayo yalichukuliwa tu kama Hizbullah ingalitosheka na shambulizi lake hilo la kulipiza kisasi, lakini tofauti yake kundi hilo limeendeleza tena mashambulizi makali dhidi ya Israel. Wakati bado Israeli ikiendelea kupambana na makombora hatari ya Hizbullah, jeshi hilo linaonekana kukumbwa na kitisho kingine cha hatari baada ya kundi ndugu la Hizbullah la nchini Iraq liitwalo Harkati Hizbullah al-Nujaba kutangaza kushirikiana na wenzao kutoka Lebanon katika kuishambulia Israel. Kundi hilo la Harkati Hizbullah al-Nujaba limesema litafanya mashambulizi ili kuiadhibu vikali Israel kwa kumwaga damu safi za makamanda wa kundi hilo. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.